الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه. ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. إن في ذلك لآيات لأولي سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ni furaha kubwa kujumuika katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, tukiwa tumejumuishwa na tukio kubwa ambalo limetupitia na laendelea kutupitia katika maisha yetu, ikiwa ni tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo imefungamanishwa tarikhi ya Kiislamu na tukio kama hili la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu tukio hili ni fasila baina ya maisha ya unyanyasaji na mateso na maonevu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na masahaba zake walomwamini, pamoja na kuingia katika maisha ya mapenzi na maisha ya mapokezi na maisha mazuri ambayo Waislamu walipofika Madina wakawa nayo. Kwa hivyo ni tukio muhimu sana katika maisha ya kila Muislamu. Na tukiendelea na silsila ya muhadharat ambazo zaendelea katika msikiti wetu kama huu Masjid Konzi Mombasa, kila tukipitiwa na munasaba kama huu kwa miaka ya kukaribia 30 au kupungua kidogo, ndio mwaka wa 30. Mola awajaze kheri waliokuwa ni sababu ya kutuwekea jambo kama hili la kheri ambalo laendelea mpaka sasa, na Mola alidumishe mpaka qiyami saa, mpaka kwenda kukuta malipo na thawabu ya haya yanayofanyika kwa kila yule aliyehusika kwa njia moja au nyingine. Muhadhara wetu ni kuzungumzia babaiko maishani na suluhisho lake katika Uislamu. Tayari kuna maswali yanajiuliza kutokamana na maudhui yenyewe, kwani Kuna mababaiko maishani? Ikiwa naam, na taban itakuwa jibu ni naam. Je, Uislamu ndio suluhisho? Ikiwa ni naam na ndio naam, matatizo hayo au mababaiko hayo ni yapi? Kisha suluhisho la Uislamu ni lipi? Ndio kitu ambacho twafaa kutoka nacho katika muhadhara wetu wa leo. Tumekaa na tumekusanyika kwa tabaka mbalimbali na umri mbalimbali na hali mbalimbali ya kimaisha, lakini tuna uhakika na yaqeen kwamba kila mmoja wetu kwa tofauti ya kimaisha na kiumri na kihali ana jambo linamkera katika maisha, na ikiwa si katika sisi, pengine watakaotusikia wako miongoni mwao ambao wanakerwa na jambo katika maisha, wanababaishwa na jambo katika maisha. Basi ikiwa na hao wanaotusikiliza na kutufuatilia pia itakuwa hakuna, basi dunia iko katika usalama na watu wako katika hali mzuri, na watakuwa katika ile hali aliyotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Basi dhana yetu itakuwa tuko katika hali hiyo. Lakini si kila kukinyamazwa ndio huwa kuko sawa au kuko salama au hakuna kibabaishi au hakuna mababaiko. Twakumbuka kisa, bwana mmoja alitaka kufanya utafiti, akawauliza maratibu wake msikitini waliokuwa wengi, leo tutaka kufahamu yule ambaye hana matatizo na mke wake, yule ambaye hana matatizo na mke wake. Sasa kila yule ambaye ana tatizo na mke wake ainue mkono. Basi takriban msikiti mzima kwa wale waliooa waliinua mikono kuonyesha kwamba kila mmoja ana tatizo lakini namna yake mwenyewe. Au waliambiwa simameni wale ambao hawana matatizo, wale wenye matatizo wakasimama. Bwana mmoja alibakia kukaa. Sasa watu wote macho yao yakaelekea kwa yule bwana aliyebakia kukaa ametulia. Yule imam yeye pia katika waloshangaa, na walosimama nao ni katika waloshangaa. Hivi msikiti mzima watu wasimame wathibitishe kwamba wana matatizo majumbani kwao, huyu bwana mmoja tu, basi huyu atakuwa katika kundi la malaika. Huyu masha Allah hakuna kama yeye. Sasa watu wakamshangaa na wakamuuliza, yani hivi wewe huna matatizo na mke wako nyumbani? Huna shida nyumbani? Anasema shida zangu ni nyingi kuliko zenu. Nyinyi mumeweza kusimama, mimi hata kusimama siwezi. Hali yangu ya kupigana na kuvunjana na kuumizana mpaka kusimama pia ni taabu. Kwa hiyo mara nyingine ukinyamaza haimaanishi kuwa hakuna shida, na ukitulia umekaa haimaanishi kwamba huna shida.
Na ukitembea vizuri na magari mazuri na biashara mzuri na mavazi mazuri, haimaanishi kuwa huna shida katika maisha. Kila mmoja ana lake, lakini anajaribu kulivumilia na kulizuia. Tayeb. Kwa nini tuzungumzie babaiko katika maisha? Na babaiko katika maisha, swala hili tuliweke katika kifungu gani? Ni tatizo la kijamii? Ni tatizo la kiuchumi? Ni ugonjwa? Na kama ni ugonjwa, ni katika magonjwa gani? Lazima tutafute kwanza babaiko iko katika kategori gani, iko katika fungu gani na upande gani katika maisha. Ulama na atibba wanazungumza, wanasema magonjwa yako sampuli mbili. Kuna magonjwa ya kiwiliwili, wanaita amrad jasadia, magonjwa ya kiwiliwili, kina homa, kina mafua, kina haya yanayodhihiri katika mwili wa mtu anapopimwa akaonekana damu ina infection ama ina malaria ama ina bakteria gani, ni amrad jasadia. Fungu la pili wakasema kuna amrad nafsia au amrad ruhiya, kuna magonjwa ya kiroho, kuna magonjwa ya kinafsi. Yani athari yake mara nyingi haidhihiri katika homa wala kuonekana umeshindwa kutembea wala kuonekana wewe una joto kali wala hutapiki wala yani a'rad, zile dalili za maradhi ya jasadia huna, lakini wewe unatembea ni mgonjwa nafsiyan, wewe una ugonjwa wa kinafsi, wa kiroho. Tayib, ndio pale matibabu pia yakatofautiana. Unapokuwa na homa utapewa dawa ya homa, ukiwa na mafua utakula dawa ya kutuliza mafua, ukiwa na typhoid utapewa dawa ya kumaliza typhoid, wa hakadha. Kwa sababu ni jasadi, ni maradhi ya kiwiliwili, utapewa dawa ya kuonekana ya kutumia. Lakini maradhi ikiwa ni maradh nafsi, maradh ruhi, dawa pia inakuwa ni dawa ya kiroho. Yani dawa ya kiroho yamaanisha wewe unatakiwa ufanye tu mambo fulani bila pengine hata kula kitu au kumiza dawa yoyote, ukasomewa, ukafanyishwa zoezi, mazoezi kwa mfano, ukaambiwa tembea tembea, ukasomewa adhkar, ukasomewa Qur'an, ukafanyiwa ruqya za kisheria, zunguo la kisheria, kwa sababu maradhi yako si ya madawa ya kawaida ya kiwiliwili, si ya panadoli wala si ya mambo mengine. Na haya hutokea kwa watu, mtu akapelekwa hospitalini akafanyiwa check up ya kila kitu, akaonekana huyu hana upungufu wowote katika mwili wake na system ya mwili wake iko sawa, haina maradhi, lakini mbona yuaishi katika hali tofauti? Sasa ndo pale unaambiwa nenda ukatibiwe kwa matibabu ya kiroho, ya kusomewa Qur'ani, ya kusomewa dua, ya kufanyiwa zunguo ya kisheria na mengineo, kwa sababu hali yako si ya kumeza dawa. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapa. Ulamau nafs, wana saikolojia, pamoja na ulamau nafs ambao ni Waislamu, wameafikiana na kusema kwamba kuna ugonjwa huu wa babaiko umepewa jina maradhul asr, yani ndio ugonjwa wa kisasa.
Ndio ugonjwa wa wakati huu tulionao ya karne ya 14 ya Kiislamu na karne ya 20 ya kufuata hisabu ya miladia. Wameita ni maradhul asr, ni ugonjwa wa zama hizi, qalaq, iktiab, hala, jaza, yani khauf. Unaweza ukatafsiri kwa vilma mbalimbali. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua. Jaza ni maradhi ya jaza, babaiko. Tayib, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'. Khawf, babaiko na kicho na khauf. Jazahu Allahu khairan qari wetu aliyetusomea Sayyid Adnan kwa qiraa kilichokuwa kizuri sana na kitamu sana. Mola amjazie kheri na ampe baraka. Ametusomea aya ambayo ina mafungamano ya moja kwa moja na maudhui yetu ya leo. Man a'rada an dhikri wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Tukija katika wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ndiyo maudhui yetu ya dhank, babaiko, shida, matatizo katika maisha. Japo mazungumzo yetu hayatolenga babaiko katika mambo mbalimbali, tutalenga babaiko katika maisha ya mwanadamu na hali ya mwanadamu na nafsi ya mwanadamu. Sababu itakuwa ni nini? Ni nyingi, sababu ni nyingi. Hali hii ambayo tunaishi nayo sasa hivi, na kila mmoja anaelewa, na kila kuchapo ndio hali ya babaiko yazidi zaidi. Ulimwengu hakuna usalama, milipuko ya kila mahali na kila siku, silaha hatari zikitengenezwa kila siku. Silaha hizo zitatumika kwa wanadamu. Hakuna aliyekaa kutengeneza silaha za nyuklia kwa sababu ya viumbe wengine, ni wanadamu ndio wametengenezewa. Walotengeneza ni wao, na watakaotumiliwa ni wao, na watakaoangamia ni wao. Ulimwengu umeingia katika babaiko la kiuchumi kwa sababu ya maradhi. Mara tunakaa kujadiliana maradhi ambayo yameenea hivi sasa na ulimwengu mzima umeathirika. Pengine sisi umri wetu hatujawahi kusikia ugonjwa kama huu ulioenea ulimwengu mzima mpaka kusababisha ulimwengu kuwa katika hali moja. Sisi tulikuwa tukisema Uislamu umetufundisha uniformity. Wewe Muislamu wa Kenya utakapoenda nchi yoyote siku ya Ramadhani utakuta mwadhini ufunguliwa kwa tende, hata ukawa nchi gani. Tulikuwa tumezoea kufanana katika Uislamu peke yake mara nyingi, lakini mara hii tumefanana ulimwengu mzima, sigharan wa kibaran, kila moja mask kwa uso, kila moja sanitizer, kila moja social distance. Na lakini sisi Waislamu tulikuwa nayo yote hayo na si maudhui yetu, lakini ashay'u bishay'i yudhkar. Tulikuwa tukisanitize kila siku sisi Waislamu. Mtume anasema mmoja wenu akiamka asiingize mkono wake kwenye chombo mpaka aoshe, kwa sababu hajui mkono wake umelala wapi.
Kila asubuhi kwanza tukiamka kuna kusanitize, yani kuosha mikono, kwa sababu ndio sanitizer kubwa, hakuna zaidi ya maji. Mbali na vipindi vya swala vya kutawadha mara tano au zaidi pamoja na udhu za tajdid, mbali na social distance tuliowekewa katika swala, nidhamu inayopangwa, safu ya kwanza na ya pili tayari kuna distance, hakuna kuvurugana na hakuna kutangamana kati ya wanaume na wanawake, social distance ambayo twaishi nayo daily kila siku. Hakuna kuingilia ingilia kwa wanawake huko, weka social distance tangu mwanzo sisi tunayo. Hayatutatizi haya kwa sababu ni hayo hayo yetu mwataka kutuambia tufanye, na sisi twafanya kuanzia tuzaliwe. Tayib, ulimwengu umeingia katika hofu na babaiko kwa sababu ya janga hili tulonalo la corona. Ulimwengu umeingia katika babaiko kwa sababu teknolojia imetuletea mambo kuonekana kwa hapo kwa hapo. Utasikia leo kumezalika hivi, leo amezaliwa kiumbe sampuli kadhaa, leo kumetetemeka ardhi, kumetokea sijui janga gani, sehemu gani, mahali gani. Tunaishi katika hofu kabla ya corona kwa sababu simu zetu za mikono zatupa habari za kiukweli na urongo na za kubabaisha na za kufurahisha na za kutia hofu na za kuleta maradhi, zote zilikuwa twaziona sisi, twaishi nazo babaiko. Sasa hii corona ilipoingia nayo imezidisha mpaka umeambiwa bana, sisi afadhali tupoteze watu kuliko kuharibu uchumi. Mwisho tumeambiwa rudini kwenye kazi zenu, mjaribu kuishi na corona. Yaani tuko radhi, ni kama tumeambiwa jamaa, kila moja sasa nafsuhu nafsuhu, kila moja nafsi yake. Ukiweza kujikinga nenda kazini kwako, lakini hatutaki uchumi uanguke. Yaani uchumi ni bora na twakimbilia kuliko maisha ya watu. Ilikuwa hakuna namna, lazima iwe namna hiyo. Wala hatulaumu kusema watu warudi katika hali yao ya kawaida, kwa sababu hii imetuondoshea pia hofu ya watu kukaa kusema mimi nitakula wapi, mimi nitaishi vipi, nimeambiwa hakuna kazi, hakuna kuingia kaunti na kaunti, kulikuwa na lockdown, nitaishi vipi? Yote haya pia kwa upande mwingine yalikuwa yamesababisha hofu juu ya hofu. Kwa hiyo hatusemi kwamba kufunguliwa na watu kurudi katika maisha ya kawaida kuwa ni makosa, la, lakini twataka kuonyesha wazi kwamba mwanadamu ameingia katika babaiko mpaka mara yuababaishwa na uchumi, mara atababaishwa na maradhi, mara amebabaishwa na hali ya anga, unaambiwa kuna mvua itanyesha, watu wajitayarishe kufanya kadhaa. Mara unababaishwa na hali ya ukame, mara unababaishwa na nzige, mara unababaishwa, yani khauf ala khauf. Kwa hiyo ni maisha tunayoishi. Mbali na haya sasa, jamani, kuna watu wanaishi katika khauf hata ndani ya majumba yao na kazi zao na shughuli zao. Lakini hii ni tabia ya mwanadamu. Khauf, Mwenyezi Mungu ashatwambia wala nabluwannakum bishai'in minal khauf. Hii ni mtihani au huu ni mtihani Mola ametuwekea. Lakini mtihani kama huu unambabaisha nani? Si kila mmoja atakayebabaika. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua, akipatikana na shari tu, jambo dogo la maradhi na uchumi na kadhaa na kadhaa, anakuwa ni mwenye kubabaika sana, kwa sababu ndivyo alivyoumbwa. Wa idha massahu alkhairu manua, lakini akishafungukiwa tu amesahau kama jana kulikuwa na hofu. Anakuwa ni mwenye kuzuia kile alichokuwa afaa kutoa na kuwasaidia wenzake, anakuwa ni mwenye kuzuia. Tayib, lakini hali hii si hali ya kila mtu, illa almusallin. Mwenyezi Mungu ametueleza kwa wazi sana, Na insha Allah tutasoma hizi aya baada ya kueleza suluhisho la babaiko, ndio utaona kwamba Qur'ani imezungumza jambo na kusawirisha hali tulionayo na ikatupa suluhisho la wazi. Mola ashathibitisha hapa kwamba mwanadamu akipatikana na shari na mtihani anababaika, lakini babaiko kama hilo au mababaiko kama hayo si kwa kila mtu, illa almusallin, ila wale wanaoswali, wale wenye mafungamano na Mola, wao hawaishi katika babaiko. Kwa hiyo suluhisho la kwanza au dawa ya kwanza ya babaiko ni kuishi katika alaka na uhusiano na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bas ndo suluhisho la Qur'an. Tutamnukuu na mutusamehe kama tutakuwa tumekhalifu protokoli za kiuraisi. Nchi jirani, rais wa Tanzania alikuwa akizungumza akituambia ugonjwa umekuja ni kionjo kutoka kwa Mola na ni sheitan. Sasa na sisi tumemuunga sheitani tukakimbia nyumba za ibada. Na kawaida watu wakipatikana na jambo hilo wanakimbilia kwa Mola na wanakimbilia msikitini. Hatukusema wala hatukosoi nidhamu za kiafya zilizowekwa, lakini utaona kwamba watu wamemkimbia mpaka Mungu. Na Qur'ani yatuambia illa almusallin, ndio watakuwa hawana babaiko. Watu waliathirika na babaiko zaidi ya maradhi yenyewe, na wameishi na wanaishi na hawakufunga misikiti wala makanisa na wanaishi. Naam, sisi tumejikinga na tumefunga pia, ni katika njia ya kujikinga, hatukusema kuwa ni makosa, lakini kila mmoja ana namna yake ya kuweza kupambana na lile janga. Tayeb. Sasa je, babaiko, kila babaiko huwa ni maradhi? Au kuna babaiko fulani au wasiwasi fulani huwa ni sawa na yapendeza? Kwanza ulama wanatuambia, na hasa masala haya yamefungamana na ulama nafs, wana saikolojia wamezungumzia sana masala ya babaiko na hali ya mtu. Wanatuambia maana ya babaiko ni mtu kutarajia kitu cha hatari ambacho kimemkabili, kitu ambacho kitamsababishia maafa na madhara, sawa iwe madhara hayo ni ya kihakika au madhara hayo ni ya kubahatisha. Maana ya babaiko ni mtu amekabiliwa na jambo kwa siku zinazokuja, kama ni mwezi, wiki au siku ngapi, jambo hilo ambalo lina hatari, la hatari ambayo itamsababishia madhara katika mwili wake au nchi yake au mji wake au jamii yake au biashara yake au kitu kingine chochote, akawa anatarajia kufikiwa na jambo ambalo linamsababishia madhara, ndio mtu anakuwa na babaiko na khauf na jaza. Tayib, ndio maana angalia, mwanadamu anaishi katika hali ya furaha na anaishi katika hali ya huzuni, anaishi katika hali ya kupenda na anabadilika, anaishi katika hali ya kuchukia, anaishi katika hali ya raha, anaishi katika hali ya uzito na taabu, anaishi katika hali ya ugonjwa, anaingia katika hali ya siha na afya. Mwanadamu maisha yake yote ni mabadiliko, ni lazima hilo tulikubali. Leo utacheka, utafurahika, kesho utalia, utahuzunika. Leo uko na utulivu katika moyo wako, kesho umebadilika, umekuwa na dhiki na hamu katika maisha yako. Haya ni mambo yanamtokea mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Taib, sasa ulama ikiwa wametuambia kwamba babaiko maana yake ni mtu kutarajia jambo ambalo jambo hilo lina hatari, hatari yenyewe itamletea madhara au itamsababishia maafa, sawa iwe maafa hayo ni ya kikweli yatapatikana au ni ya dhana tu, yeye anabaki katika hali ya hofu na hali ya babaiko. Je, Kila babaiko huwa ni vibaya au ina madhara mabaya? Ulama wanasema babaiko iko sampuli mbili, kuna ijabi na salbi. Wanasema kuna hali ya babaiko na hali ya mshtuko ambao unapendeza mwanadamu awe nayo hali hiyo, na asipokuwa na hali hiyo basi hatoweza kufaulu katika maisha yake. Na kuna babaiko ya kupita kiasi ambayo hatakiwi kuwa nayo. Kaif, vipi? Wanasema chukulia mfano, ukiambiwa hasa kwa wale wanaosoma, hata kama ni mtu mzima, ikiwa unasoma, ukiambiwa mwezi ujao ni mtihani, utaona mtu mzima anabadilika anakuwa mtoto mdogo kwa sababu ya babaiko. Tayeb, kwani ukikosa mtihani utakufa? Si nitarudia tu? Ndiyo nitarudia. Lakini wewe tizama, kama una mtoto wa class 8 ama form 4, siku za mtihani hata ukamwekea chakula, atatizama chakula, yeye akili yake imeingia kwenye vitabu, na mara nyingine hata si kwenye vitabu, anawaza hayo yanayokuja, nitafeli nitapasi, nitafeli nitapasi, siku ya mtihani nitakuwa mgonjwa ama nitakuwa mzima. Yani yeye yuaishi katika hali ya itirab nafsi. Ulama wanasema hali hii inapendeza ikiwa yeye kule kubabaika kwake kunamsababishia matayarisho, ikiwa hofu yake itamsababishia ajiandae vizuri, asome vizuri, ajitayarishe vizuri, asiwache kula, asiwache kuswali, asiwache kulala, lakini khauf anayo. Wanasema ile khauf ni dafi, ni kitu kinachompelekea, ni msukumo wa kumsukuma yeye kufanya bidii akatoka wa kwanza katika kaunti mzima au wa kwanza nchi mzima. Imesababishwa na nini? Khauf. Kwa hiyo wanakwambia babaiko ya hali hii inapendeza, lakini mwingine kama huyu tu form 4 huyu na class 8 huyu, wakaingia katika babaiko mpaka akawa kusoma hawezi tena. Wengine mpaka wanapandwa na ile hali ya kuanguka, amefaint, ameanguka. Wewe utamuita ustadhi, amuite shekhe, umsomee, ni babaiko ndio imemchanganya mpaka imemwangusha. Wala hakurogwa wala hakufanyiwa chochote cha kishirki, ni ile hala nafsia, ni hali ya kinafsi imemfanya namna hiyo. Sasa mwisho wake huyu siku ya mtihani yakimbia kabisa, hatoenda kufanya mtihani. Ndio pale utaambiwa huyu amekimbia akiwa class 8, huyu amekimbia akiwa form 4, kwa sababu ameona mimi hapa sitoboi. Sasa huyu daraja yake ya babaiko imepita kiwango kinachotakiwa, akafika kwenye hala nafsia hii tunaozungumzia babaiko, babaiko la kinafsi. Tayib, mfano wa kwanza. Mfano wa pili, babaiko ambalo halitakiwi mtu awe nalo, utaona mtoto ameozeshwa, mabwana harusi wa karibu wale ambao wameingia katika harusi na wengineo, na bila shaka wako wengi. Yeye ameenda akawapata washauri ama wale wenye kumpa nasaha nasaha na jaribio jaribio lao katika maisha, wakamjazajaza maneno na fikra fikra mpaka amejikuta kule kwenda kuoa yuaenda kwenye vitisho na yuaenda kwenye babaiko. Utaambiwa bwana, wewe usiku wa kwanza shekhe, ima ni kufeli ama ni kufaulu. Yani anajazwa fikra, uume wako lazima uonekane usiku wa kwanza. Wewe usipoonekana usiku wa kwanza shekhe, siku ya pili ni aibu. Amejazwa khauf, amejazwa khauf, amejazwa khauf. Na maskini alikuwa ni mwanamume wa kisawasawa, alikuwa ni murtah, amejitayarisha kwenda kuoa. Usiku wa kuingia nyumbani tu, ile hala nafsia imepanda imepanda mpaka akawa ni kama umegusa ukuta. Ndo hapo sasa wengine wenye mila za kufedheheshana wakampigia makelele mwanamume wa watu, akababaishwa, akaonekana huyu kumbe si mume, regesha mahari, sijui rege kadhaa na kadhaa, yani mambo mengi sana. Babaiko kama hili halitakiwi kwa sababu linakupelekea kwenye Hala nafsia ambayo unajikuta wewe hata si mwanamume kamwe, kumbe wewe uko mzima, lakini umebabaishwa. Na ukijenga fikra kwamba mimi kweli nina matatizo, mimi naogopa masala haya ya matangamano ya mume na mke, sijui kweli niko sawa ama siko sawa. Wengine wako katika swala hilo la kujiuliza niko sawa siko sawa, yuaendelea yuaendelea mpaka anajikuta baada ya miezi miwili mitatu hana tena ule uume wa kikweli, umeisha, kwa sababu hala nafsia imempanda, babaiko imefinika mpaka akili yake ya kawaida, na yeye amejijengea fikra ya negative, mpaka anakuta baada ya mwezi miezi miwili mke anaenda zao, anasema huyu umeniozesha, kumbe hata si mtu. Maskini ya Mungu, huyu alikuwa yuko sawa, lakini babaiko imemzulia mambo. Babaiko kama hili halitakiwi katika maisha. Jiamini na useme mimi niko sawa, khalas, thiq billah. Na utaona mara nyingi siku za harusi, siku ya kwanza na ya pili, kuna tashwishi fulani ndani ya nyumba, bali mwaka wa kwanza mzima unaweza kuwa na matatizo. Msibabaike, nendeni polepole tu mutafika. Kwa hiyo na mwingine naye katika biashara mpaka anakosa hope katika maisha, anabaki kusema bwana, mimi khalas sina tena bahati katika maisha. Na dada zetu na mama zetu huwapata sana hili. Utaona mtu ameondokewa na mume wake mathalan, walikuwa na uhusiano mzuri, wamezaa, wamelea watoto wao, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Mara utaona mmoja ameondoka, mume au mke. Wanaume hawaathiriki sana, huathirika lakini wanaweza wakarudi katika hali ya kawaida. Lakini mwanamke anaweza akakaa akwambia, mimi sihitaji tena kuolewa, kama ni kuolewa nimejua kuolewa, lakini sasa sihitaji tena. Haitakiwi hali iwe namna hiyo, kwa sababu hiyo itakuwa umepatikana na babaiko katika maisha na umejiachilia kwenye babaiko, kama vile wewe huwezi tena kurudisha maisha yakawa maisha mazuri kama ilivyokuwa, hata kama kuna mtu amekuondokea, lakini unaweza kuwa na maisha mazuri baada ya hapo. Au umefilisika, au taja mengi. Nafikiri tumeendelea sana kueleza mifano ya babaiko katika maisha, na dakika pia zaenda sana, kila tukienda dakika nazo zinaenda. Tuje katika suluhisho. Tayib, Uislamu umekusanya suluhisho kwa hali ya babaiko. Kwanza ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika hali ya mafungamano na Mola. Unapoona mtu amekimbilia kujiua, kwa sababu hii hala nafsia inamfikisha mtu mara nyingine katika hali ya kujiua. Mara ngapi sisi wakati ikitangazwa matokeo ya class 8 utasikia kwenye TV mtoto fulani amejiua kwa sababu alikuwa anatarajia A, amepata B. B tu, yani amepunguza tu, amerudi kwa B, amejiua. Hapa huwa mara nyingi kilichokoseka ni kwamba watu wamekosa suluhisho la kurudi kwa Mola. Watu hawakumwamini Mola kwamba anayepanga ni Mola. Watu hawajamtegemea Mola kwamba mimi haya yamenipata kwa mipango ya Mola. Mtu anafikiria imenipata kwa mipango yangu mwenyewe tu. Sasa ile kujichukia, wacha nijiue, mimi sina maana tena. Umemtoa Mola katika maisha yako. Na mara nyingi haya hutokea katika sehemu ambazo watu hawako katika mafungamano ya dini. Mwenyezi Mungu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtolea makhraj, matokeo ya kujitoa katika shida. Makhraj, wewe jipatie alama nyingi ya makhraj. Una matatizo ya shida, mche Mola atakupa makhraj. Una matatizo ya watoto, mche Mwenyezi Mungu atakupa makhraj. Una matatizo ya maisha, mtegemee Mola atakupa makhraj. Yani kila tatizo Qur'ani ishatwambia, waman yattaqillaha Yaj'al lahu makhraja. Haijatosha, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Tayari tumepewa suluhisho. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa matokeo. Yaani matokeo ni sehemu ya kutoka kwenye shida. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa njia ambayo hujafikiria. Riziki ni watoto, riziki ni mke mzuri, riziki ni chakula cha kawaida, riziki ni ilmu, riziki ni biashara, riziki ni maelewano na watu, riziki ni afya. Kila kizuri ni riziki. Kwa hiyo ukimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufungulia na atakupa riziki unayotaka wewe. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. La kwanza hiyo. Kwa hiyo iman na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio makhraj kwenye matatizo na kuingia katika maisha mazuri. Na aya tuliotangulia kusoma, man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya mema mume au mke, wa huwa mu'min, akiwa na imani ya kisawasawa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri ni maisha ya ibada. Maisha mazuri ni maisha ya kumweka Mola mbele. Maisha ya mazuri ni maisha ya kuwa na mafungamano na Mola. Si wazee peke yao wawe na mafungamano na Mola, kuanzia wadogo, vijana, wanawake, mabarobaro, wasichana, kina mama, kina baba, wazee, kila mmoja akiwa na mafungamano na Mola, basi ataishi katika maisha mazuri. Walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kuna malipo mema kesho akhira, wacha ya duniani. Maisha mazuri kwanza ni duniani, kisha Mola akasema na akhira pia tutawapa malipo mazuri kwa matendo yao mazuri. Tayib. Kwa hiyo kutegemewa Mola ndio suluhisho la kwanza Uislamu umetuwekea. Nipige mfano wa haraka haraka kwa dakika, kwa sababu ya dakika. Angalia, mitume walikuwa na matatizo mbalimbali. Nabii Ibrahim alitupwa motoni, shida yake ilikuwa ametupwa kwenye moto. Nabii Ayub alikuwa mgonjwa, amepatikana na dhur, maradhi yake ya kuonekana jasadia. Yunus bin Matta alimezwa na hut, tatizo lake ilikuwa ni la shida ndani ya dhulumatin thalath, usiku, ndani ya bahari, ndani ya tumbo la tewa. Dhulumatun fawqa ba'dhuha fawqa ba'd. Lakini angalia unaposoma Qur'ani, wa hakadha Nabii Ayub shida yake ilikuwa ni ya kuwakosa watoto wake Yusuf, baadaye Binyamin, Yaqub alayhi salam. Wote hawa walikuwa na matatizo, lakini angalia walifanya nini mpaka wakawa ni wenye kupata suluhisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim alisemaje? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hajamuomba Mola, alileta dhikr. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Khalas. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Khalas, mushkila intahat. Billujui ila Allah, kwa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yunus alisema nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dhikrullah. Fanajjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Khalas, intahat almushkila. Nabi Ayub vile vile, idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Dhikrullah, anta arhamur rahimin ya Rabb, khalas. Mwenyezi Mungu akamuondoshea, fakashafna ma bihi min dhur. Ukija kwa Nabii Yaqub, fasabrun jamil, fasabrun jamil, sabr. Hii ni mafungamano na Mola. Mola akawaregeshea wote, Yusuf na ndugu yake pia. Kwa hiyo matatizo yote ukisoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile vile alipoingia kwenye ghar katika munasaba wa hijra, Saidina Abubakar alipokuwa na hali ya kumwogopea Mtume, babaiko, alikuwa na babaiko, naam, ya kibinadamu, na babaiko yake ilikuwa sio ya kuwa wazimu, ni babaiko kwa sababu ya kutarajia tunaweza patikana ama tuweza kudhuriwa au Mtume aweza kudhuriwa.
Lazima babaike, lazima ashtuke. Ndio hiyo tulosema babaiko la kujitafutia suluhisho na kuweza kuepuka madhara. Mwenyezi Mungu akamteremshia sakina, fa anzala Allahu sakinatahu. Khalas. Mtume alipomwambia ma dhannuka bithnani Allahu thalithuhuma, ud ila Allah, tawakkal ala Allah. Wewe una dhanna yako ni gani kwa wawili ambao watatu wao ni Mola? Ma fi corona wala shay. Wewe ukiwa na tawakkul ala Allah, hatukusema usifanye haya uliowekewa ya kiafya, lakini tawakuli yako ndio itakuokoa na maradhi na babaiko. Tayib, Mwenyezi Mungu ashatwambia ndani ya Qur'an, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Itmi'nanu alqulub, khalas. Kwa hiyo dhikrullah na kujifungamanisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo asas kulli shay. Suluhisho la pili ni swala. Hii swala tunauswali, tulioambiwa tusiswali, lakini hatukuambiwa tusiswali, tuliambiwa tusikusanyike kwa sala au kwa ibada au kwa harusi au kwa chochote. Ilikuwa hatujaambiwa tusiswali, tuliambiwa jaribuni kuepuka mikusanyiko mikubwa kwa sababu ya kuchunga nafsi za binadamu. Khalas. Mwenyezi Mungu anatuambia wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Ashatwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, jisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kuswali. Swala ikiwa kwa maana ya kuswali au swala ikiwa kwa maana ya addu'a bi khair, ikiwa ni kwa kuomba au kwa kuswali, swala ya kawaida. Yote haya ni katika mambo ambayo yanamletea mtu utulivu katika maisha. Tayib. Lakini swala ipi ambayo itakuwa ni yenye kutuondoshea matatizo na dhiki na khaufu? Ni ile swala Mola alipotwambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu fi salah ndio unapata utulivu wa moyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumtegemea Mola na kutawakkal. Jambo la pili ni kwa kuswali, kwa sababu Qur'ani imetuambia wasta'inu bisabri wassala. Jambo la tatu ni ad-du'a. Ulamau nafs, kwa sababu swala hili limefungamana na nafs, psychological, wenyewe wanaita psychological disorder, yani mtu kwa katika hali ambayo si ya kawaida, amebabaishwa katika maisha. Anatuambia mmoja katika wanasaikolojia msomi wa kutoka magharibi, anasema mmoja katika namna ya kumtibu mtu akiwa na babaiko katika maisha, sijazungumzia depression, manake amradhu nafsi ni nyingi, kuna depression, sijui kuna psychological disorder, sijui wanaitaita mambo mengi. Hayo ni takhasus za wale wanasaikolojia wenyewe. Anasema njia moja ya kumtibu mtu ambaye ana matatizo ya nafsi, disorder ama depression, ni kukaa kumsikiliza akueleze matatizo yake yote. Ndo pale wakaweka ofisi fulani au majumba fulani ya kuwapokea wale wagonjwa wa depression, wakakaa na wao masaa kadhaa, unasikilizwa matatizo yako. Watu wanakula pesa kwa hizo, lakini sisi tuna njia ya bure, unapata matibabu ya bure ya kisaikolojia. Sasa ikiwa huyu msomi anathibitisha, anasema kwamba njia moja ya kumsaidia na kumtoa katika hali ya babaiko ni kumsikiliza akueleze matatizo yake yote, kisha umpatie hope, mpatie nasaha na mawaidha ya kumtuliza, atatoka kwako akiwa mzima. Ulama wa Kiislamu wa saikolojia wakasema sio tu kwenda kwa mtu kuzungumza naye. Ikiwa kwa mtu ukizungumza naye tu unapata relief, je, ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li. Kwa nini usiende kuzungumza na Mola mwenyewe anayekusikia, tena hata bila kutamka? Umekaa tu faragha, wewe unazungumza na Mola kimoyo moyo tu, shida zako zote mwekee Mola Subhanahu wa Ta'ala akusikilize. Na Mwenyezi Mungu ashatoa ahadi, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Khalas. Kwa hiyo Naam, hatupingi kwenda kwa mutakhasis, kwenda kwa tabibu unayemwamini, kwenda kwa mwanachuoni, kwenda kwa mchamgu, anakuelezea ile hali, anakupa nasaha, anakupa mawaidha ya kutuliza, anakutuliza moyo, unaondoka ukiwa umepata relief. Je, ukienda kwa Mola? Ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu ashatuambia niombeni nitawajibu, msibabaishwe katika maisha. Tayeb. Lingine baada ya dua, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikimbilia akipatikana na jambo, kana yahra'u ila salah, alikuwa akikimbilia swala akipatikana na jambo la huzuni, yuakimbilia kuswali. Kwa nini? Kwa sababu anajua swala ndiyo kitu kinachomuondoshea babaiko. Na aliwahi kumwambia Bilal mara ngapi, arihna biha ya Bilal, tustareheshe na hiyo swala ya Bilal. Bilal, tupe raha. Wale watu wanaokesha kwenye makalalib, kwenye maklabu, utaona ile wakipumbaa kwenye maklabu yao, watamwambia yule mwimbaji wao tupe raha. Wao hawajui kama hizo ni dhiki, lakini kwao ni raha. Yani raha walioonja wao ni hiyo, lakini na wengine nao raha yao ni hiyo. Mtume alikuwa akimwambia Bilal, tupe raha, arihna biha ya Bilal, tupe raha na swala. Na kila mmoja na raha yake. Wakati mmoja yasemekana, kisa tumepewa na wazee, tumewapokea wakitueleza, mmoja katika watu wema wakubwa, na nimetajiwa Hasani Al-Habib Salim Shatri alofariki karibuni, aliingia kwenye taksi. Yule dereva wa taksi alikuwa yuasikiza nyimbo, na nyimbo ilikuwa ni ya kuimba ya leili ya leili ya leili. Sasa akashtuka, akawa nimembeba mtu mkubwa mimi nasikiliza ya leili ya leili ya leili, akazima. Al-Habib akamuuliza, mbona umezima? Sema, Habib, nitasikiza vipi na ya leili ya leili zangu na wewe umekaa na wewe na mimi? Ambia ta fungua ya leili ya leili. Na yeye akaanza kuimba ya leili ya leili ya leili. Yule dereva akamshangaa, kaif ya leili? Ambia naam, anta laka lailatuka wa ana li lailati. Wewe una usiku wako unauimbia na mimi nina usiku wangu nauimbia. Ikiwa usiku wako unamaanisha huo wa kukesha kwenye mambo ya furaha zako za kiulimwengu, na mimi pia umenikumbusha usiku wangu wa kufanya ibada, lailati ma Allah. Kwa hiyo akaanza kumwimbia na yeye ya leili ya leili ya leili, lakini si ya leili kumaanisha mwanamke, usiku wangu usiku wangu usiku wangu. Wewe ikiwa una usiku wako wa kwenye maklabu maalesh, lakini watu wana usiku na wana masiku yao ya kukesha ma Allah. Kwa hiyo anasikia raha kutaja usiku wake wa ibada, kama mwingine anavyosikia raha kutaja usiku wake wa machafu. Japo huyo dereva hakuwa ni mchafu, lakini ni nyimbo watu husikiza kina leili leili leili. Naam. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na adhkari mbalimbali. Tumaliza mazungumzo yetu. Adhkari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipambaukiwa na wakati wa kuingiliwa na jioni, na ndio mambo ambayo yamepotea katika maisha yetu. Zamani katika sehemu zetu hizi hasatan za Coast ama za kuanzia East Africa, watu wameshikilia adhkaru sabahi wal masa kwa kusoma Ratibul Haddad baada al-maghrib au baada al-isha, na kusoma Wirdul Latif baada al-fajr. Hizi Ratibul Haddad na Wirdul Latif si ya kina fulani shekhe, hizi ni zile hadithi za Mtume zilizopokewa zimekusanywa katika kitabu kikaitwa Ratibul Haddad, kama vile Al-Arbauna An-Nawawiyya, si za Nawawi zile za Mtume. Kwa hiyo zile Ratibul Haddad ni hadithi zilizopokewa za adhkar ambazo ni ruqya kabisa. Sisi kwetu tulikuwa tukizisoma majumbani, misikitini, madrasa, kila mahali. Sasa ziko wapi? Ndio maana tukaishi kwenye babaiko. Wirdul Latif misikitini, majumbani, madrasa, kila mahali baada alfajri watu walikuwa wakisoma. Sasa ziko wapi? Kisha tulalamika maisha, tulalamika matatizo. Nikimaliza dakika mbili tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya tuliyosoma katika Suratul Ma'arij, akituambia innal insana khuliqa Halua, idha massahu sharru jazua. Mwanadamu ameumbwa akiwa ni mtu hana subra wala hana utulivu, akipatikana na shari jazua, hubabaika. Lakini yupi ambaye hababaiki? Wa idha massahu alkhairu manua, akipata mali na maisha mazuri, bwana maisha yamekuwa mazito bwana, gharama zimekuwa nyingi bwana, yani mikono imekuwa hivi, amepata khairi. Illa almusallin, ila wenye kuswali. Na swala ni mafungamano na Mola. Ndio tukasema suluhisho la kwanza ni kufungamana na Mola. Alladhina hum ala salatihim daimun, wale wanaoswali kwa kudumu. Si swala ya leo kesho hamna, si swala ya dhuhuri huko wala siri hauko wala ukuswali, la, daimun ndio suluhisho. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wale ambao wanatoa sadaka. Ulama wanasema miongoni mwa kuondosha babaiko ni wewe kuwa ni kathirul al-infaq, unatoa sadaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatwambia wale ambao hawafanyi haya ndio wana babaiko, wale ambao hawana babaiko ni hawa wanaswali, swala zao ni za kudumu, katika mali yao kuna haki maalum lisaili wal mahrum, kuwapa wale ambao wenye kuomba na walionyimwa. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, wana imani kamil na mambo ya kesho, mimi nafanya kwa sababu kesho nitasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wale wanaoogopa adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale walojihifadhi. Na miongoni mwa sababu ya babaiko ni mtu kuwa na maasia mengi. Kila ukiona maasia babaiko inazidi kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo unapohifadhi nafsi yako na tupu yako, basi utaingia katika wale ambao hawababaiki katika maisha. Mpaka mwisho wa aya, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Nafikiri mpaka kufikia hapa tutakuwa tumefahamu babaiko katika maisha yako sampuli ngapi, na twatakiwa tuishi nayo vipi, twatakiwa na sababu ni nini, na babaiko la kufaa ni lipi, na babaiko ambalo halifai ni lipi, na suluhisho ni kitu gani. Hizi adhkar rudi katika vitabu vya kina al-Imam an-Nawawi, al-Adhkar lil-Imam an-Nawawi au Zadul Ma'ad lil-Imam Ibn al-Qayyim wa ghayruha min al-kutub, ambazo zimetaja adhkari kama hizi, na vitabu vya kina al-Imam al-Haddad na wengineo na Imam al-Ghazali. Utakuta zile adhkari ambazo ndio ruqya za Muislamu kila siku. Usikimbilie huku na huku, wewe umepewa nafasi ya kujisomea wewe mwenyewe adhkaru sabahi wal masa, ndio itakuwa ni suluhisho la babaiko katika maisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutulia na wenye kuishi katika hali nzuri ambayo tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, falanuhiyannahum hayatan tayyiba. Mola atupe maisha mazuri duniani na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran jazilan mubarakan Fadilatu As-Sayyid Muhdar kwa mawaidha muhimu sana yaliyotugusa wengi tunaoishi katika zama kama hizi, ambao wengi wetu sisi tulikuwa tunaona kumbe babaiko ni katika nyakati hizi za corona peke yake, lakini kumbe tuna mababaiko katika janibu mbalimbali, maradhi, watoto, wake, kazi, mambo mengi yanatusababishia babaiko. Na la furaha zaidi suluhisho alilolitoa, arrujuu ila Allah. Ukitaka kuondosha babaiko, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah Tatmainul qulub. Ukimtaja Mwenyezi Mungu moyo wako utatulia. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, ukishikana na Mwenyezi Mungu utakuwa huna babaiko, mambo yako yatanyoka, watu watakustaajabu. Mbona ule bwana yuko hivi? Ukiangalia watoto wake, ukimwangalia mke wake, ukiangalia makazi yake, lakini umeona ametulia. Sababu ana nini? Amemtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujilazimishe kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili tuondokewe na mababaiko yaliyotuzingira kila upande. Mwenyezi Mungu amkunjulie katika maarifa yake na amzidishie katika elimu yake, na kila wakati inshallah tuweze kufaidika na yeye. Kesho muhadhara wetu waendelea. Unwani itakuwa mbinu za kumjenga mtoto asiathirike na hali ya sasa. Mbinu za kumjenga mtoto asiathirike na maisha haya ya sasa ambayo kwamba ya kupoteza watoto. Tuangalie vijana wetu. Mtoto wako yuko nyumbani hataki kuswali, sababu ni mtoto wako simu alionayo, yale anayoangalia katika simu ni yapi? Binti yako marafiki zake kina nani? Kwa nini ameathirika? Sasa hawa watoto tawasaidia namna gani wasiweze kuchukuliwa na haya mawimbi ambayo yamejaa katika ulimwengu yaliyoandaliwa rasmi kwa sababu yao? Na alhamdulillah, muhadhiri wetu ni Profesa Mujahid ambaye Mwenyezi Mungu amempa hikma na busara na ameishi katika nyanja hizi kwa siku nyingi. Kwa hivyo kesho tutafurahi zaidi hawa watoto tuje nao, haswa mabarobaro. Naona idadi ya mabarobaro inaongezeka. Kwa hivyo rafiki yako kesho njoo naye. Wewe mzazi, mlete mzazi ajasikize maneno ya kumtengeneza mtoto. Tusibakie watoto wameharibika bana, watoto wa siku hizi bana, watoto wa zama hizi. Kuna suluhisho la kumtengeneza huyo mtoto mpaka yale machafu akiona asibabaike. Kama Alhabib alivyotueleza hapa, yule taksi akienda ya laili ya laili haikumwathiri yule Alhabib alikuwa ndani ya gari, na alipoizima akamwambia, mbona umezima? Wewe endelea na laili yako ya Laila, na mimi na laila na laili yangu na ya Allah. Kulluna fi lail, lakini niyatuna shatta, nia zetu tofauti. Wewe katika lail nyingine na mimi katika laili nyingine. Kwa hivyo watoto wetu tutawajenga vipi mpaka wafike katika hali kama hii? Nakumbuka wakati mmoja tulifuatana na Al-Habib Umar katika kutembea naye, basi watu kwa sababu ilikuwa ni karibu na bichi na kuna wale wanawake wanaotoka hawana stara, sema Al-Habib na tusiende na njia. Sema kwa nini? Hapa kuna wanawake, sasa hata siwaoni, hata hatuwaoni. Wewe uko ndani ya msikiti wawaona kimawazo yako. Sababu ya nini? Umeathirika na wao. Uko ndani ya msikiti hapa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini akili yako na mawazo yako yawaona wale wanawake wachafu. Waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha anta nasiru ala man adaha. Inshallah tuwakumbushe ndugu zetu, mama zetu kwamba na wao katika kipindi kama hiki wanaweza kufungua Al-Ihsan Foundation. Tutakuwa tuenda na wao sambamba. Al-Ihsan Foundation imechukua dori kubwa alhamdulillah mara hii ya kuweza kurusha moja kwa moja. Kwa hivyo na wao pia wasikize, na wale ambao kwamba watakuwa hawana muhadhara hunu, kesho saa 5 mpaka saa 6 Utakuwa ukipeperushwa katika Radio Rahma, ili tuweze kuwa na mabadiliko katika maisha yetu. Na waomba ndugu zangu, wazee wangu, kwamba kesho kila mmoja aje na rafiki yake. Yule ambaye waketi naye piga gumzo naye, utaki aende peponi, kesho njoo naye hapa, ndio peponi inshallah. Na Masjid Sheikh Jundani pia kuna utaratibu hunu, lakini kwa wakati wa dhuhuri, baada salati dhuhuri mpaka saa 8 kuna nidhamu kama hii ya kukumbushana. Yote ni kukumbushana watu warudi kwa Mwenyezi Mungu ili hili babaiko liondoke. Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu babaiko litakuwa haliko. Basi jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhan baada adhan salat.